Online, mimi ni Malcolm Zumbe, karibu tukupe update za michezo mbalimbali ambayo inaendelea kwa sasa nchini Tanzania. Elie Mpanzu Lidan Simba miaka mitatu. Mashabiki wa Simba wana raha kweli kweli, wamempata winga ya mabao, winga ya kuasisti, winga ya kutembea. Lakini mara baada ya klabu ya Simba bwana kukamilisha usajili wa Elie Mpanzu, maswali mengi yanakuwa. Simba wana wachezaji wengi sana wa kigeni, wametimia idadi ya wachezaji 12. Elie Mpanzu anakwenda kucheza wapi? Elie Mpanzu anamchomoa nani na nani anampisha Elie Mpanzu? E bwana, kama ambavyo unafahamu klabu ya Simba bwana imekamilisha idadi ya wachezaji 12 wa kigeni. Mchezaji wa mwisho kuingia alikuwa ni Leonel Ateba, lakini sasa hivi ni Elie Mpanzu amekamilisha usajili wa kujiunga Simba. Je, nani anampisha? E bwana, kwa akili ya kawaida kawaida ya haraka haraka, kama ambavyo unaona klabu ya Simba kwa sasa hivi wamesajili wachezaji wengi sana wa kigeni, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wameonekana bado hawajaingia kwenye mfumo wa mwalimu. Tunamtaja mtu kama Kalamu Charabu, huyu ni beki wa kati, lakini tunamtaja mtu kama Valentino Nouma, huyu ni beki wa kushoto. Lakini tunamtaja mtu kama Joshua Mutale, huyu pia yeye ameonekana kuwa na kiwango cha kupanda na kushuka. Lakini pia kuna mchezaji mwingine anaitwa Ayoub Lakred, huyu ni golikipa wa klabu ya Simba. Lakini Ayoub Lakred kama unafahamu ameumia, amepata majeraha ambayo yatamfanya aweze kaa nje ya msimu kwa muda mrefu. Simba wamemsajili Kamara Pinpin. Huyu bwana ameonekana kufanya vizuri na sasa hivi ndio golikipa kinara. Lakini kama ambavyo unafahamu Simba kwa nini wamemsajili Elie Mpanzu? Kwani wao hawafahamu kama wana wachezaji wengi wa kigeni? Basi jua kabisa kuna mchezaji mmoja anaweza kuondoka. Hofu kubwa juu ya nani anaweza kumpisha mchezaji huyo Elie Mpanzu. Tunaona wachezaji kama Ayoub Lakred, yeye moja kwa moja unaona kabisa ana nafasi kubwa sana ya kumpisha, kwa sababu pia Simba hawezi kukaa na magolikipa wawili wa kigeni. Haiwezekani wakawa na Kamara, haiwezekani pia wakawa na Ayoub Lakred. Hiyo ni akili ya kawaida tu ya kujiongeza kwa mshabiki wa mwana Simba. Hawezi kuwa na Lamine, hawezi kuwa na Kamara, lakini pia hawezi kuwa na Ayoub Lakred. Wote wakawa ni magolikipa wa kigeni. Lazima uwe na golikipa wa kigeni mmoja. Lakini pia ukiangalia kwa mtu kama Ayoub Lakred ameongezewa mkataba, lakini kuvunja mkataba pia inahitaji kuwa na fedha ya maana kuweza kumvunjia mkataba mchezaji huyo. Bado kuna room kubwa kwa upande wa klabu ya Simba. Kuna wachezaji ambao wamewasajili wameonekana kuwa na viwango vya kupanda na kushuka ambao ni wachezaji wa kigeni. Mchezaji wa kwanza ambaye anaimbwa vibaya na mashabiki wa Simba kwamba bado hajaonyesha kiwango kile kikubwa ambacho watu wengi walikitarajia ni Joshua Buda Mutale. Huyu ni winga kutoka Zambia ambaye yeye ameonekana mashabiki wa Simba kuanza kupiga maneno mengi kwamba kuwa na mashaka na kiwango chake. Joshua Mutale ataweza kuendelea kuonyesha kiwango hiko au ataongeza kiwango chake ili Joshua Mutale kupishana na hili lungu la kuweza kumpisha Elie Mpanzu, basi anahitajika kuboresha kiwango chake, kwa kuwa Mutale ameonekana kuwa na kukimbia kimbia sana, lakini kushindwa kufanya yale mambo ya kimsingi. Katika eneo ambalo anatakiwa kutoa assist analazimisha kufunga. Katika eneo ambalo anatakiwa kufunga unakuta anatoa assist, pasi inakuwa ni ndefu, unasikia ile watu wakikanga chips jukwani. Kwa hiyo Joshua Mutale anatakiwa kuongeza kiwango chake ili kuweza kusalia na Elie Mpanzu kuweza pia kuingia. Lakini kwa mtu kama Ayoub Lakred yeye pia tunatarajia kuona pindi akirejea kukaa golini ndani ya Simba. Je, itakuwaje? Hapa Ayoub Lakred, hapa Kamara, pia Manula yupo, Ali Salim yupo. Simba wana utitiri mkubwa wa magolikipa ambao wote wanaweza kukaa golini na kuwa golikipa namba moja. Lakini kati ya Ayoub Lakred na Pimpin Kamara, mmoja wapo anatakiwa kumpisha Elie Mpanzu. Atakuwa nani? Haya majibu tutaenda kuyaona katika usajili wa dirisha dogo. Lakini kwa kuwa Kamara anacheza, Ayoub Lakred yeye bado hali yake haijakuwa sawa, ngoja tuone nini kitatokea. Lakini kwa akili ya kujiongeza tu, Ayoub Lakred anakuwa na nafasi ndogo sana, na huenda pia akaenda kumpisha Elie Mpanzu, winga huyu machachari kabisa na hatari pia kutoka DR Congo, mwenye uwezo wa kutumia miguu ya kushoto na kulia. Simba hapa ameokota dume kweli kweli, Elie Mpanzu. Huyu mimi natabiri ndio anaenda kuwa star wa Simba. Ukiachana Jean Charles wa Leonel Ateba, lakini huyu anaenda kuwa star wa Simba kama atapata nafasi ya kucheza na ataaminiwa. Elie Mpanzu, bonge moja la winga, winga bora kabisa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Simba wamempata. Type ya Emmanuel Okwi imerejea tena ndani ya Simba. Lakini pia ukiachana nao ambao nimewataja, Ukiachana na Joshua Buda Mutale, tunapomtaja AYOUB LAKREAD, kuna wachezaji wengine wawili wa Simba ambao hawa pia kama hawataboresha viwango vyao wanaweza kumpisha Elie Mpanzu. Huyu ni beki wa kati Karaboue Chamou. Bwana, ubeki wa kati wa Simba Karaboue Chamou mara baada ya kucheza katika michezo kadhaa pia alipata majeraha. Lakini mara baada ya kupata majeraha nafasi yake imeshachukuliwa na Abdulrazak Hamza ambaye huyu yeye alipata nafasi ya kuonyesha kiwango chake, lakini Abdulrazak Hamza ameweza tayari kumshawishi kocha wa Simba Fadlu Davids kutokana na yale mabalaa makubwa ambayo ameyafanya. Abdulrazak Hamza ni mzuri juu hewani kwa maana ya kucheza mipira ya kichwa, lakini mzuri chini kwa maana ya kucheza ile mipira ya tackling. Na umeona katika mchezo dhidi ya Al Ahli Tripoli kule ugenini dhidi ya Mabururu jinsi gani ambavyo aliweza kumdhibiti Mabururu bila kuweza kupata nafasi ya kuweza kufunga. Lakini Abdulrazak Hamza pia ameonyesha katika michezo ya ligi iliyocheza Simba imekuwa na clean sheet, amefanya vyema kweli kweli. Karaboue Chamou amekosa nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Simba kulingana na ubora wa huyo Abdulrazak Hamza. Kwa hiyo hata alivyopona bado Abdulrazak Hamza kocha Fadlu Davids ameweza kumwamini na kumpa nafasi. Lakini hiyo pia ni kulingana na Abdulrazak Hamza ni mzuri pia kwenye kuchezesha timu, kupiga pasi fupi na kupiga pasi ndefu, jambo ambalo tunaamini kwamba litakuwa gumu sana kwa Karaboue Chamou kuja kurejea tena katika kikosi cha Simba. Anatakiwa kufanya kazi kubwa na ya ziada kweli kweli, la sivyo akizembea atampisha Elie Mpanzu katika dirisha dogo la Januari. Mchezaji mwingine ni Valentino Nouma. Huyu bwana ni beki wa kushoto ambaye yeye anachuana vikali kabisa na Mohamed Zimbwe Shabalala katika upande wa fullback ya kushoto. Huyu bwana stori yake kubwa kule katika klabu ya FC Lupopo alikuwa akigombania namba pamoja na Chadrack Isaka Boka ambaye anakipiga katika klabu ya Yanga. Huyu wote hawa ni mabeki wa kushoto. Na katika kikosi hicho cha FC Lupopo mara zote alikuwa akianza Chadrack Boka na Valentino Nouma alikuwa akicheza katika michezo ile ambayo pia huwa wakiwa akipewa nafasi. Kwa hiyo huyu bwana Mwamba ana bahati mbaya sana. Alipokuwa kule DR Congo katika klabu ya FC Lupopo alikuwa akichuana vyema na Chadrack Boka na alikuwa yeye ni akipewa nafasi ya pili kuanza, lakini nafasi ya kwanza alikuwa akipewa Chadrack Boka. Amekuja Simba tena amekutana na Mohamed Zimbwe Junior. Bwana jamaa ana bahati mbaya kweli yani. Zimbwe katika ubora wake mkubwa anakipiga katika national team, anakipiga pia katika klabu ya Simba. Anaanza mwanzo mwisho. Valentino Nouma amekuwa akipata nafasi finyu sana ya kucheza ndani ya kikosi cha Simba. Hivyo pia huyu kama ataendelea kuzembea Januari atampisha Elie Mpanzu. Kwa hiyo wachezaji wa kumpisha Elie Mpanzu ndani ya Simba, kwa wachezaji wa kimataifa tunamzungumzia AYOUB LAKREAD, tunamzungumzia Valentino Nouma, tunamzungumzia Karaboue Chamou. Hao wote hawa wanatakiwa kuwa makini, lakini pia na Joshua Buda Mutale wanatakiwa kuwa makini, kwani wakizembea wanaweza wakampisha Elie Mpanzu katika dirisha dogo kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi Januari. Kwa hiyo wana room kubwa ya kuweza kuchange, kupigania namba, kwani tayari mwamba Elie Mpanzu ameshakamilisha usajili wa kujiunga Simba kwa mkataba wa miaka 3. Kwa hiyo na ukiangalia wachezaji wa Simba tayari walishatimia 12. Mchezaji wa mwisho kama ambavyo nilikwambia hapo alikuwa ni Leonel Ateba ambaye ndio alikuwa ni usajili wa mwisho ambao ulifunga jumla ya wachezaji 12. Wameongeza Elie Mpanzu, wanakuwa wachezaji 13. Katika dirisha dogo anatakiwa kuondoka mmoja. Je, nani ataondoka? Lakini pia ukiwa kama mdau wa Simba na mwanamichezo unao nafasi ya kuweza kutoa maoni yako hapo kwa maana ya comment kuonyesha je, ni mchezaji gani ampishe Elie Mpanzu ndani ya Simba? Dondosha comment hapo kupitia Spoga Online, lakini usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike na comment.